Jina langu naitwa Profesa Edward Gamaya Hosea. Mimi ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa, University of Iringa. University of Iringa ni moja ya vyuo vikuu vya Tanzania ambavyo vyuo vikuu vya Iringa, Chuo Kikuu cha Iringa ni moja ya vyuo vikuu ambavyo tunaita private university, yani chuo binafsi. Kilianzishwa na Diocese ya KKKT, jimbo la Diocese ya Iringa, na kinaendeshwa chini ya bodi ya wadhamini ya Diocese ya KKKT Iringa. Iza kongamano linaloitwa kongamano la uadilifu, yani Integrity Symposium. Swala la uadilifu ni jambo ambalo tumeliona ni muhimu kulizungumzia mwaka huu kwa sababu rushwa au ufisadi bado ni tatizo kubwa katika nchi zetu, sio Afrika au Tanzania peke yake, lakini duniani kote. Kwa mwaka huu tukishirikiana na wenzetu ya UNODC, yani shirika tanzu la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mambo ya makosa ya jinai pamoja na madawa ya kulevya. Ofisi ziko Vienna, Austria. Kwa hiyo upande mmoja tunashirikiana nao kuona kwamba swala la rushwa tunaliweza kulifanyia kazi pamoja, lakini upande wa pili kuna ofisi inaitwa ROLAC, Rule of Law and the Anti-Corruption Office, ambayo iko Doha, Qatar. Kama mnavyofahamu, Qatar uongozi wake uliteuliwa kuwa ndio balozi wa mambo ya rushwa kwa maana ya Umoja wa Mataifa. Ndio maana tunashirikiana na Qatar government au serikali ya Qatar, UNODC na Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa nini Chuo Kikuu cha Iringa? Ni kwa sababu tumeona tujipambanue kwamba Chuo Kikuu cha Iringa pia tunapenda kuona uadilifu na kupambana na rushwa ni sehemu ya kazi yetu, hasa katika tasnia ya yaje rushwa. Kazi kubwa katika jamii yoyote ni kuzuia jambo kabla halijatokea. Kwa hiyo hata katika tasnia ya rushwa ni vizuri tukazuia kabla haijatokea. Hata katika Tume ya Rais ya Maboresho katika swala zima la mfumo wa haki jinai, moja ya mapendekezo yaliyotolewa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapewa elimu ya kutosha, lakini wanazuia uhalifu kabla haujatokea. Hii ni dhana nzuri na imo katika mapendekezo ya Tume ya Jaji, ni haki iweze kutolewa katika nchi yetu. Sasa rushwa ni moja ya tatizo kubwa ambalo linazuia haki kutolewa. Labda niseme tu kwa nini chanzo cha rushwa. Inawezekana kila mtu ana maoni yake. Wengine watakwambia ni mmomonyoko wa maadili, wengine watakwambia ni ubepari ulivyoingia, wengine watakwambia ni kwa sababu ya culture au utamaduni uliojengeka. Sasa haya yote ni matokeo ya rushwa. Rushwa ina sababu kubwa mbili. Moja, hulka ya binadamu ni uchoyo. Hulka ya binadamu ni uchoyo. Binadamu kwa sababu amekubali kutawaliwa na hulka ya uchoyo, basi atapenda kujilimbikizia. Hata kama utampa kila kitu duniani, bado ule uchoyo utamfanya ajilimbikizie. Hiyo ni sababu ya kwanza. Yaani roho ya binadamu walio wengi hawawezi kujinyima, watataka kujilimbikizia. Leo akipata nyumba moja anataka ya pili, akipata mke wa kwanza anataka mke wa pili na kadhalika. Kwa hiyo moja ya sababu ninavyoziona mimi ni hulka ya choyo. Lakini sababu ya pili ni ile tabia ya binadamu kuwa huna kitu, survival instinct. Unapewa kazi kubwa lakini unalipwa mshahara mdogo, hata mwezi haufiki. Kiubinadamu unatafuta sababu zingine au mbinu zingine za kuongezea kipato. Kwangu mimi hizi ndio sababu kubwa mbili kwa nini rushwa ni tatizo kubwa. Zinaanza kwenye hulka ya binadamu mwenyewe. Sasa ili kukomesha rushwa ni lazima tuende kwenye chanzo, na chanzo chenyewe ni hulka ya binadamu. Namna gani binadamu utamfanya aachane Na ile hulka ya uchoyo ya kutaka kila kitu apate yeye. Unakuta mtu ana nafasi nzuri katika serikali au kwenye shirika analipwa vizuri, lakini unashangaa mtu huyu huyu ndo anajilimbikizia mali kuliko kawaida. Hulka ya uchoyo. Hulka nyingine tunaita survival instinct. Unalipwa mshahara mdogo, unalipwa kipato kidogo, lakini una familia kubwa, unailishije hiyo familia? Kwa hiyo utaingia tu kwenye mtego wa ufisadi na mtego wa rushwa. Kwa hiyo wachangiaji wengi na wataalam walikuja na mapendekezo mbalimbali, lakini tutasema moja ya pendekezo ambalo nilipenda ni kwamba rushwa sasa hivi haitoshi wewe unamfuatilia mtu. Kwa mfano TAKUKURU unafuatilia watu, unatembelea wanakokwenda kustarehe, unawafuatilia majumbani. Hizo mbinu zimepitwa na wakati. Mbinu ya sasa hivi ni kutumia data, the data mining, data analysis. Hiyo ndio utaalamu wa sasa ulivyo, kwamba kila binadamu anayeishi anaacha alama kwenye data. Kwa hiyo unaweza ukafanya aggregation ya data ukaweza ukajua kwa mfano manunuzi, kwa nini kampuni X limepewa tenda. Ukifanya data aggregation utakuja uelewe kwa nini amepewa tenda, kwa sababu data haidanganyi. Nakosa neno zuri la kuelezea nini maana ya data, lakini mnanielewa. Data is a scientific storage of information that can be retrieved, analyzed and reflect the reality that what has happened. Nimesema niongee Kiingereza mnielewe vizuri zaidi, kwa sababu sijapata neno sahihi la neno data. Kwa hiyo data ikitumika vizuri itaonesha nini kilichotokea, wala uhitaji kumfuatilia mtu kujua kwa nini tenda imetolewa na kwa nini huyu mtu amepata hiyo tenda. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo nilifurahi wataalamu wengi walielezea na wakaonesha namna gani tukitumia takwimu, niseme takwimu, unaweza ukapata majibu sahihi, kwa sababu takwimu hazidanganyi, na kama kuna shida era, basi era itakuwa ni ndogo sana. Jambo la pili ambalo tumejifunza katika kongamano hili ni utashi wa kisiasa. Mambo mengi duniani hayafanikiwi kama hakuna utashi wa kisiasa, na Tanzania sio kisiwa. Utashi wa kisiasa hapa ni kwamba viongozi wetu wa juu, na hapa simzungumzii rais peke yake, katika mihimili yote mitatu, mahakama, bunge na serikali kuu, wakionesha kwa dhati kabisa kwamba wanakerwa na rushwa kwa matendo, rushwa inaweza ikapungua. Kwa hiyo funzo la pili tulojifunza ni kwamba viongozi wetu wasio watu wa kuongea tu, lakini waoneshe kwa vitendo kwamba rushwa kweli wanaichukia, na wananchi wakiona hilo wataunga mkono, kwa sababu wataona viongozi wao wanaichukia rushwa. La tatu ambayo tumejifunza ni kwamba jamii yenye uelewa, enlightened society, jamii yenye uelewa ina nafasi nzuri zaidi kujikinga na tatizo la rushwa, kwa sababu yeyote atakayefanya atakemewa. Lakini jamii ambayo haijitambui na haijiamini, rushwa itaendelea kuwepo kwa sababu haikemewi. Jambo lingine ambalo tumejifunza ni kwamba hakuna chombo kimoja kinachoweza kuondoa rushwa, kwa sababu rushwa imeenea kila mahala. Kwa hiyo ni vyombo vyote kusaidiana kufanya kazi kwa pamoja, serikali kwa upande mmoja, bunge kwa upande wa pili, mahakama kwa upande mwingine, na jamii, civil society. Civil society tusione kama ni maadui. Jambo lolote bila kuishirikisha sekta hii ambayo sio ya kiserikali, usipoishirikisha hutapata dawa nzuri ya kutibu tatizo. Kwa hivyo kwenye Tume ya Haki Jinai kwa mfano tulipendekeza zirudishwe nyumba kumi kumi. Tutazirudisha, ina maana tunaweza tukaganga tatizo la kutambua uhalifu kabla hujatokea, kwa sababu kwenye nyumba kumi tunatambuana, nani anarudi usiku, nani mlevi, nani mwizi, tunafahamiana. Kwa hivyo nyumba kumi zikirudi, swala zima la utambuzi na kuzuia uhalifu linaweza likafanyika katika hatua nzuri zaidi. Eneo lingine ambalo tumejifunza ni kwamba wenzetu wanaoendesha mashtaka, wanaochunguza na kuendesha mashtaka na kufikisha watu mahakamani kwa ufisadi, Wanapaswa watumie utaalamu wa sasa ambao unaitwa forensic based evidence. Kwa mfano, mtu amefanya tatizo la ubadhirifu, haitoshi kuchukua tu maelezo ya huyu alisema hili, huyu alisema lile, lakini utaalamu sasa utumike wa kiforensic. Ukishafanya utaalamu wa kiforensic, hata ukienda mahakamani, jaji hawezi kubishana na utaalamu. Kwa hiyo tubadilike sasa, tuondoke kwenye utaratibu uliopo sasa wa kuchukua mashahidi. Mashahidi wenyewe wakipelekwa mahakamani wanasahau au wanajikuta wanamuogopa yule mtuhumiwa, matokeo yake kesi inaharibika. Kwa hiyo forensic based science ianze kutumika. Dunia sasa imeenda kwenye artificial intelligence. Kwa hiyo tusidhani kwamba dunia imebaki pale pale. Kwa hiyo mbinu za uchunguzi na mbinu za uendeshaji mashtaka zibadilike, ziendane na science. Science hakuna mabishano. Kwa mfano, mwizi anaonekana kwenye CCTV, hata kama anakataa, keshaonekana. Huwezi kuikatalia CCTV kwa sababu CCTV sio mtu, ni utaalamu ambao unatumika kushika, kunasa matukio mbalimbali. Ushirikiano wa kimataifa ni jambo muhimu sana. Kwa mfano, hela zimechipushwa zimepelekwa Switzerland. Utaalamu wa Tanzania hautoshi kwenda kuirudisha hela Switzerland. Lazima utumie wataalamu wengine katika midani ya kimataifa. Kwa hivyo kuna nchi ziko tayari kushirikiana ili kurudisha fedha za Waafrika zilizochukuliwa na au kuchepuliwa kwenda katika miji mikubwa ya dunia, the metropoles. Lakini lingine ambalo tumejifunza ni kwamba viongozi wetu wakubali kuishi maisha ya kiadilifu. Wewe kama ni kiongozi ukatazi kuwa na gari lako zuri kwa sababu mshahara marupurupu yako yanakuruhusu. Hakuna atakayepinga hilo. Wananchi wanapinga kuishi maisha ya anasa yaliyozidisha uwezo wa kipato chetu. Kwa hivyo tumejifunza kwamba tukiwa na hii asset declaration au matamko ya mali zetu na wananchi wakafuatilia mali zetu, yawezekana kabisa watu wakaogopa kuwa wala rushwa, kwa sababu mwananchi amepewa nafasi ya kumfuatilia kiongozi wake na kujua mali zake. Hapa ni eneo tunahitaji kulipa strength, kulipa nguvu zaidi kuliko ilivyo sasa. Mheshimiwa Jaji Mwangesi ambaye ni jaji na ni mkuu wa sekretarieti ya maadili anahitaji kupewa nguvu ili aweze kufuatilia mali za viongozi mbalimbali na kujua kwamba hii mali iko kihalali au sio kihalali. Na la mwisho kabisa ambao tumejifunza ni kwamba rushwa iko kila mahala. Wanaofanikiwa kupambana na rushwa ni wale wanaoweka nguvu za dhati za kuihusisha jamii, za kuhusisha kila aina ya interventions ili rushwa iweze kudhibitiwa. Kwa hiyo wito wangu, Tanzania tuna nafasi nzuri ya kupiga hatua nyingine kuliko hatua ambazo tumepiga, tukapunguza matatizo ya rushwa na matatizo ya ufisadi, na tukakaribisha kujenga tabia njema, tabia ambayo itaachana na mambo ya ufisadi. Na hapa niseme tu kwamba tunayo mitaala, serikali imeanzisha mitaala mipya chini ya Wizara ya Elimu. Kuna kujifunza historia ya Tanzania tu kabla ya uhuru ni jambo zuri, lakini nataka nisisitize kuwepo na chapter au kuwepo na module za kufundishia masuala ya rushwa. Haitoshi tu kusema kwamba unapambana na rushwa kwa kujenga uzalendo, kwa kujenga umoja. Hiyo haitoshi. Inabidi vijana tokea kindergarten waelezwe ubaya wa rushwa na wajue rushwa ni tatizo kubwa linaloturudisha wananchi wa Tanzania na dunia. Viongozi wetu na taasisi zinazohusika wasilionee muhari swala la rushwa, kwa sababu rushwa inaturudisha vibaya sana katika maendeleo. Na kwa kumalizia niseme kwamba rushwa inakula 25% ya GDP ya taifa, hasa katika manunuzi na procurement. Huko manunuzi rushwa ni kubwa sana, pamoja na mbinu zilizowekwa, lakini bado rushwa ina kitakwimu Inakula fedha nyingi za nchi na matokeo yake maendeleo yanakuwa shida kwa kiasi kikubwa, kwa sababu rushwa bado hatujaweza kuidhibiti na hatujaizungumzia kwa uwazi sana, kwa maana ya kudhibiti hii tabia ambayo ni kansa katika jamii yetu. Mkakati huu tuingize pia module za mambo ya rushwa ili kumfanya msomaji au mwanafunzi aelewe kutokea akiwa mdogo nini maana ya rushwa. Kwa maana hiyo tuende mpaka chini kwenye kindergarten, vyombo au mamlaka za dini zijikite pale, kwa sababu huko miaka ya nyuma ya 70 walimu wa masomo ya dini walikuwa wanakuja kufundisha. Kwa hiyo turuhusu walimu wa dini na vyombo vingine vinavyohusiana maadili viweze kutoa elimu kuanzia kindergarten mpaka vyuo vikuu.
African standard. And we have had 6 presidents, and each one of them has had fighting corruption as part of her or his core priority area. And that is because of many factors. But number one, it is a concern which is frequently raised by our citizens. If you conduct any opinion poll in this country and you ask people what are the core challenges that you think they are facing in the country, corruption comes out very clearly as one of the core challenges. So it is a concern by our people, and as a government, anything that becomes a concern of the people, it becomes also a concern of the government. But secondly, which is subject to the topic that we have at hand, our development budget, more than 70% of our development budget goes to procurement, which means that if we don't handle procurement properly, there is no way we can get development, because corruption simply means taking public money into private hands. And therefore, it is an area that we have to pay attention so that the public fund which is flowing should be used for public interest. So that is from where I stand, I think there are only two ways that you can use to raise integrity and therefore fight corruption. Two main ways, to be honest. Number one is the usual way. You have to have proper laws. You have to have appropriate institutional frameworks to be able to implement your laws. And obviously, in this country, our laws are very clear. They are quite strong and hard on corruption matters. We also have a fairly strong institutional framework on how we can handle these things. I'm sure you must have read about PCCB or TAKUKURU, where Professor Hosea was once the Director General. So he's a living example of what we are doing.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.